Kuna watu hawataki hiyo taarifa itoke na maybe he was just risking, na kwa sababu yeye ni mwanahabari na amekuwa moja kati ya watu ambao wanakemea sana maovu ambayo yanatokea kwenye michezo, akaamua risk. Umeelewa? Sasa mimi ningemuelewa zaidi kama angekuwa mkweli, kwa sababu unajua kuna wakati unachora mstari kati kwamba bwana, huu ni mstari ambao unatofautisha mema na mabaya, na mimi sitaki kukaa kwenye mabaya, sawa. Kwa hiyo nitakaa kwenye mema huko, kwa sababu katika hali ya kawaida kama manake taarifa sio ya kweli, sio TFF walikwenda kushtaki for defamation, hawajaenda kushtaki, sawa.
Ajenda, yes.
Sasa Shafi yeye aliomba radhi kokote kwamba amepotosha umma kwa taarifa ya umma umepotoka kwa taarifa ambayo sio ya kweli, ambayo imepandishwa na taasisi yake na mtu mwingine, na huyo mtu wakamchukulia hatua. That didn't happen, sawa. Unless labda kwa utetezi huo Shafi anatuambia tusianze kuamini vitu vinavyoandikwa kwenye ukurasa wake.
Kwenye ukurasa wake.
Mimi naamini alichoandika ni kweli na huu ni utetezi tu wa kuwaridhisha wale ambao labda huo ukweli ulikuwa unagusa. Kwa hiyo nadhani heshima kwake ingeongezeka kama angefafanua hivyo, kwa sababu when you say kwamba bana mimi ni taasisi ile imewekwa wakati mimi niko nje, je, unatuambia kwamba taasisi yako imehusika na kupost kitu ambacho sio cha kweli? Are you ready to tell us that? Sidhani kama yuko tayari.
Sawa.
Wanampa kwamba bwana, kimeongewa hiki, kimeongewa hiki, kinafanyika hiki, kinafanyika hiki, ndio yanakuja au masuala ya kujua outcome. Sawa. Kwa hiyo anaelewa na anajua, na nadhani wakati tukirudi nyuma zaidi, wakati anatoa ile taarifa, it was a risk ambayo alikuwa anaichukua na alikuwa anajua anachofanya.